Si umewahi kuwa na cheo gani? Umewahi kufika wapi? Vitu kama hivi sasa viwe vinapima kwa wengine, wao wanajifunza, wengine wao wanajifunza. Unaweza ukashangaa tu kabisa, ukashangaa, unaweza ukashangaa tu ikawa tu ni mahali fulani pa kawaida sana, pa kawaida sana. Pa kawaida sana. Hata comment unaona tu ni comment RIP, RIP. Azifafanui comment zenyewe tu utakuta tu chache. Alafu azifafanui sasa RIP uliyefanya nini na nini na nini wapi, basi tu zikijitahidi RIP. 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 Sasa hapo zimejitahidi, ni busara sasa ya wanadamu, wanajaribu kufunika vitu, nafunika vitu. Ni maisha ya watu inatakiwa wawe wanaongea, wanaongea, wanaongea. Acha, acha, acha mpaka pengine ukipata tatizo kama hilo pia watu wanaongea kisiasa napo. Tufanyepo na sisi tunaongea kwamba tumepoteza jembe, tumepoteza hazina. Unajua hata hiyo hazina jembe ukisema basi waweke watu wanaosikiliza. Ubaya wa moyo utakaojisifu nao ama utajiri utakaokuwa unauhitaji. Sasa kwa nyewe wengine msiofahamu, basi wejua tu kifo cha mende kina lugha pana sana kwa viumbe wanaoamini katika cheni. Yaani wanaoamini wao wako salama kwa sababu ya cheni fulani. Yaani wao wako kwenye nafasi fulani inayoweza kuamua mambo, aidha katika nchi, katika mkoa, katika wilaya ama mahali popote, kwamba watu wasiamini katika cheni. Vitu vingine vile vinakuwa ni kioo sasa, kinamulika sasa, kinamulika kwamba haitakuwa sio wazuri. Halafu pia haya maisha haya hayatakuwa mazuri, yani hayatakuwa na heri tutakapokuwa hatupo. Hayatakuwa na heri haya, itakuwa laana hii, utakuwa mkosi huu. Vizazi vyetu vitaona haya kuwa na aina ya mzazi kama wewe.
Kwamba naruhusu uitumie picha ya mtoto wangu vyovyote utakavyo kwa sababu ya kile ulichosema, sababu ya kile ulichosema kwamba na sisi tunaweka picha za watu. Ila najua jambo moja, kimalezi, kibinadamu kabisa, wewe mtoto ungekuwa binadamu ungefahamu hatujawahi kutumia picha ya marehemu au mtu aliyefariki kuwasimanga ndugu zake ama kumsimanga yeye. Ungejua kwamba Mbarikiwa ni mtu anayekemea uhuni wa manabii, ila alipokufa TB Joshua alisema rest in peace TB Joshua, kwamba mabaya aliyomkuta TB Joshua ni ishara mbaya kwa kina sisi. Mbarikiwa ambaye kwa sehemu kubwa hukemea sana unabii feki wa kihuni wa manabii akiwemo TB Joshua alikuwa akimkemea, ila alipokufa TB Joshua, Mbarikiwa alitoa clip ambayo haitukani, haitumii picha ya TB Joshua kutukana, kukashifu, kusema ubaya wa manabii, wasaidizi wake, mke wake na vitu kadha wa kadha. Lakini wewe, mimi nikwambie, itumie tu hiyo picha, kwa sababu sisi tunatumia picha za kina Magufuli. Hawapo, mke wake yupo, watoto wake wapo, ila Goodluck hatumii picha
Sana sana na Magufuli. Alikuwa against Magufuli, sawa, ana familia, waumiza wengine, vinawaumiza wengine. Unamwongelea leo Membe, ana familia, hata kama alikuwa ni mfanya siasa mbaya, eti yeye alikuwa ni moja kati ya watu ambao alipinzana sana na Magufuli, alikuwa against Magufuli, sawa.
Ana familia. Hivyo mzungumzi vibaya familia hawasikii. Kwa sababu wakati mtoto wako alipozungumzwa, wewe ulipanda juu na kuanza kuzungumza maneno mengi magumu na kuitana shetani, na wewe leo umekuwa shetani. Umekuwa shetani leo. Mimi nakufuatilia na akili zangu nyingi sana. Sio kila utakalozungumza litaingia akilini mwa watu, hamna. Unajifanya kwamba wewe uongeaji watu. Akina TB Joshua walikufa, niliwakemea lakini sikuwazungumza. Nakumbuka wakati Miti Mingi alifariki ulimzungumza. Wakati Miti Mingi alifariki ulimzungumza. Eti ni aibu sana mtumishi wa Mungu kufa wakati wa corona. Sio wewe uliyezungumza. Sio wewe uliyezungumza. Mbona tulinyamaza pastor?
Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo na tumaini ya kwamba upo salama. Ni wakati na wasaa mwingine tena ninakujia na title ambayo inasema ya kwamba mambo ambayo ni haramu kumtendea mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, lakini mambo hayo hayo ni halali kwake kuwatendea wengine. Nimeamua kutoa title hii ambayo naomba wachache ambao labda mmechanganikiwa kwa ajili ya kilichokuwa kinaendelea muweze kuelewa. Na najua ni watu ambao wameshajizira, wameshajikataa, alafu uzuri zaidi wanajiona kwamba wako vizuri machoni pao wenyewe, kana kwamba kila wanachofanya kipo sahihi, hata watokee watu trilioni 1 kwa ajili ya kuwashauri wao wako vizuri, kwa sababu wako vizuri machoni pao wenyewe. Kwa sababu hiyo kuwasaidia labda itakuwa ni jambo gumu sana, na yeyote ambaye anayejaribu kuwasaidia wanamuita kwamba ametumwa kuwahua na vitu kadha wa kadha, ambavyo natamani sana tuendelee na mambo mengine na baadaye tuje tujue malengo na makusudio ya Mungu kwa ajili ya maisha yetu yalikuwa ni yapi. Sasa nitataja leo mambo manne, ambapo jambo la kwanza litakuwa ni kukosoa watu. Kukosoa watu ama kukemea watu. Jambo la pili ni kushauri watu, sababu kuna utofauti wa kushauri na kukemea. Jambo la tatu ni kwa ajili ya kufa kwa mtoto na maneno ambayo aliyazungumza, ambayo utayasikiliza mwanzoni tu mwa klipu huko. Sikiliza tu mwanzoni mwa klipu. Nitayaweka hayo maneno, usikie maneno aliyozungumza na maneno atakayoyazungumza. Lakini jambo la mwisho anasema kwamba kuna wahubiri wana misuse, wanatumia vibaya kitabu cha Biblia. Lakini ukiangalia kwa jicho lingine, yeye mwenyewe anatumia Biblia kwa kuwatukana watu, anatumia Biblia kwa kuwaita watu majina ya ajabu ajabu, ambapo hata kwa mganga wa kienyeji nina uhakika tunaikuta. Sasa tuanze moja moja. Tuanze jambo la kwanza la kushauri. Pastor Mbarikiwa Mwakipesile anapenda sana kushauri watu, lakini jambo la kushangaza ni hapendi kushauriwa. Hata kama naona baadhi ya posti zake siku za leo, eti yeye angekuwa hataki kushauriwa asingelifika ambapo amefika. Lakini ukweli ni kwamba hapendi kushauriwa, na unapomshauri lazima kuandalie vita. Na kuna baadhi ya lugha ambazo wanazitumia kwamba unaenda kumshauri mchungaji Mbarikiwa, wewe umefanya nini? Naomba uelewe kitu kimoja. Hivi mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile anapowashauri wazinzi, yeye amekuwa amezini na wangapi? Anapowashauri walevi, yeye amekuwa amelewa na wangapi? Kama kweli kushauri ni lazima wewe umeshafanya kila ambacho unakishauri. Unajua kuna baadhi ya lugha ambazo wanatumia wanaikoskazi. Anasema wewe umefanya nini? Fungua kwanza kanisa kama la Mbarikiwa ndio uje umshauri. Mimi nauliza swali hivi, alivyomaliza alivyoendelea kuwashauri wa kujichua, yeye alijichua mara ngapi? Ushauri sio kitu lazima kiwe kwa mtu ambaye tayari ameshafanya kile kitu. Nimeshawahi kusema kuna ushauri aina nyingi. Ushauri mmoja unaweza ukawa wa mtu ambaye amefanikisha jambo hilo, Anaelekeza kwa wanaotaka kutembea au wanaofanya vibaya jambo husika. Lakini pili, ni mtu ambaye anaona madhara hata kama hajawahi kufanya. Sasa mimi niseme hivi, anapenda kuwashauri wengine na kujiita yeye ni CDF wa mbinguni, lakini yeye haramu kukosolewa ama kushauriwa. Nisome hapa andiko fulani. Nisome hapa andiko fulani ambalo nataka uelewe kwamba hata kama unajiona mwenye haki machoni pako mwenyewe, lakini fahamu kuna mabaya mengi unakosea katika ongea, katika tenda, kuna mengi unakosea. Sasa tusije tu tukapelekana tena kwa kuanza kuyafunua, maana nimeshayaongea mengi. Mhubiri 7:20 anasema, bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema asifanye dhambi. Mimi nadhani haujaokoka kuliko hawa ambao wameandika hii Biblia, ama mchungaji Mbarikiwa hajaokoka kuliko hawa. Wanasema bila shaka hakuna mwanadamu anayetenda mema tu akose kutenda na mabaya. Sasa mimi ukiuliza Mbarikiwa amefanya mabaya gani, nitakupa tu mawili ambayo mimi mwenyewe nimeyaona kwangu. Moja, ameshuhudia uongo, jambo ambalo lilikuwa sio kweli. Amesema kwamba mimi niliwahi kuwa kutaka kumtongoza sijui binti fulani pale kwa kazi, ili hali anajua ni uongo. Ameshuhudia hilo kama mchungaji tena madhabahuni. Lakini jambo la pili, mchungaji aliwahi kuwa na confidence ya kusimama madhabahuni na kusema kwamba mimi sijawahi kutoa sadaka ya aina yoyote, ili hali anajua kwamba niliwahi kutoa. Na la mwisho wa kukuongezea ni kwamba mchungaji aliwahi kusema mimi nimehusika kumuua mwanae, ili hali anajua mwanae alikufa na nini. Sasa hayo tuyaache, lakini nataka niongee hivi, makosa yapo, tunafanya makosa, na kushauriwa ama kushauriana haiangalii umri. Mtu anayeshauriwa ni anayekosea, yaani unapokosea inatakiwa ushauriwe. Kwa hiyo kushauriwa hakuchagui umri. Kuna watu wanasema unamshauri mkubwa. Kushauriana hakuchagui umri. Alimadamu unakosea, alimadamu unafanya jambo ambalo litakuja kuleta madhara kwako na kwa watu wengine, wewe ni wakushauriwa sana. Wewe ni wakushauriwa sana. Sasa yeye anasema yeye hawezi akashauriwa. Yeye anajua amejieneza CDF wa mbinguni, ila alali kusaisha wengine, alali kwa kukosoa kina Rose Muhando, alali kwa kukosoa kina Christina Shusho na wengine. Hata kama okay, unaona kina Rose Muhando, Rose Muhando ananyenyekea unapomkosoa kwa sababu anajua anayekosolewa ni anayekosea. Sasa shida ya kamanda kikosi, yeye hakoseagi. Hata anapokosea hapo amepatia. Maisha ya wokovu sio hayo. Maisha ya wokovu sio hayo. Kwa jambo la kwanza ni kwamba pasta yeye ni halali kushauri, but haramu kushauriwa, ambapo Biblia imeshasema hakuna mwanadamu anayetenda mema tu akose kufanya mabaya. Na kwa sababu hiyo unapofanya mabaya unashauriwa, na hata kama unapokuwa unafanya mema kuna wakati mwingine unaotakiwa kushauriwa kwa sababu uzidi kutenda mema mengi zaidi. Shetani asije akazungumza na wewe kujaribu kunioji wewe umefanya nini mpaka umshauri Mbarikiwa. Nataka nikwambie, sio kila anayeshauri lazima awe amefanikisha kama alivyofanikisha mtu husika. Kuna wakati mwingine ushauri unakuja kwa ajili tu ya kumsaidia mtu ili asiende akaingia kwenye hatari. Yetro alimshauri Musa. Yetro alikuwa amewavusha wana wa Israeli wangapi? Alikuwa amewaokoa wangapi kutoka Misri? Alikuwa hajafanya lolote, lakini alipomshauri Musa, as long as ushauri ule uli make sense kwa Musa, kwa wakati ule Musa ilibidi afuate. Jambo la pili, kukosoa ama kukemea. Kwanza nimegundua mchungaji Mbarikiwa hata kama anapoamua kukemea mtu au kwamba ameshamsogelea na kumwambia ama na kujaribu kumshauri, hapana. Yeye anakuwa tu akiona baya anabwatuka nalo. Mimi huwaga najaribu kuwasiliana na watu kadha kadha, ndio maana ninazo namba za wahubiri kadha wa kadha ambao kuna baadhi wanakubali mashauri, tunaendelea kumcha Bwana, na wanapokataa ndo tunararuana sasa. Sasa pointi ni hii, yeye ni halali pia kukosoa ama kukemea, but haramu kukemewa, ambapo yeye akikemewa anaita kwamba yeye anatukanwa, akikemewa anatukanwa, lakini akikemea hapo anapangana, akikemea hapo anapangana.
Sasa mimi nadhani maisha siyo hayo. Nikusomea hapa andiko fulani hapa, Waibrania. Nisome Ibrania sura yake ni ya 3 mstari wa 12 mpaka 13. Ibrania 3:12 13. Biblia inasema, angalieni ndugu zangu, asiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai, lakini muonyane kila mtu maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Biblia inatushauri tuonyane sisi kwa sisi kwamba asiwe hata mmoja wetu ambaye atakayejiendekeza kwa kujitenga na Mungu. Sasa leo pasta anayoendelea nayo sio ya kimungu, lakini hapo hataki kushauriwa. Anakuambia nyote msinishauri, ninajua ninachofanya. Ninakwambia tutapotea kwa njia nyepesi sana. Tutapotea, tunajiona. Kwa sababu unapokataa kushauriwa, hapo ina maana kwamba umekubali kuingia shimoni mzima mzima. Kwa hiyo nataka nikwambie, maisha bila kushauriana ni shida. Kushauriana ama kukosoana ni kupangana, wala sio kuchukiana, wala sio kutukanana. Kuna kupangana, kuna kutukanana, kuna kushauriana, kuna kukemeana. Kukemeana sio kutukanana. Eti nyumbu, eti mbwa mfu na maneno mengine mengi. Hapana, hapo unatumia tu Biblia ili kutukana. Sasa haya mawili niachie hapo, tuende kwa jambo lingine. Anasema hivi, wakati nilipotoa klipu kaza wa kaza huko nyuma, nilitumia picha ya mtumishi, mtoto wake mtumishi wokovu, kwenye thumbnail kujaribu kuonesha nini ninachozungumzia, ambapo yeye alisema mimi nina roho ya kishetani kutumia picha ya mwanaye ama kuongelea mwanaye ili yale ameshafariki. Niliwahoji kitu kimoja kwenye comment, nikasema mbona mnaongelea kina Magufuli hivi? Je, familia zao hawaumii? Sasa leo kuna jambo hili la Membe. Membe amefariki. Membe amefariki. Kuna maneno hayo, yasikilize maneno ambayo nilitia mwanzoni kwa klipu hii. Kuna maneno hayo alizungumza, hayo ni maneno ya kumdhihaki. Anasema ya kwamba ifike mahala watu wajue, watu wajifunze kwa kifo hiki cha Membe. Sasa mimi nataka nioje hivi, nilipoongelea na hata sikumwongelea kwanza mwanao, nilitia tu picha. Nilipozungumzia hayo uliniita mimi nina roho ya kishetani, sina roho ya ubinadamu. Na wewe tu kumzungumzia huyu Membe una roho ya kishetani? Na wewe kumzungumzia Membe, haya yote japokuwa ni mabaya, yani mengi ambayo tulizungumza ni mabaya, yamejificha tu kwenye fumbo, ila ni mabaya. Nilisoma posti ambayo umeposti, anasema wabaya hawafi, na umesema wewe ulijidai kwamba hujawahi kumzungumza mtu aliyekufa vibaya, ukatoa mifano ya kina TB Joshua. Pastor, usio unafanya vitu kwa sababu imefika kwako, unataka kujitetea na kujifanya kwamba ufanyi. Mimi najua kuna mengi unafanya, lakini alimadamu nia yako ni njema, endelea kufanya. Sasa unawazungumzia kina Membe, unatena unamzungumza vibaya sana hapa. Nimesoma post ya mtoto wako mmoja Onesmo, amesema hata ukuwe na roho mbaya kiasi gani, usije ukamzungumza vibaya mtu ambaye amefariki. Sasa mimi ulisema kwamba nilizungumza vibaya mtoto wako wakati sikumzungumza. Sasa leo Membe unazungumza alikuwa na roho mbaya, unazungumza alikuwa sijui nini nini nini, vyeo sijui vyeo sijui nini, maneno mengi sana unazungumza. Nataka niulize hivi, na wewe unakuwa na roho ya kishetani kumzungumza aliyekufa vibaya, na wewe unakuwa na roho ya kishetani? Unajua mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu ni machungu sana. Kwa huyu unasikia raha sana kuzungumza, ila alipozungumza mtumishi wa wokovu, na hata sikumzungumza, tulipomgusia tu kidogo, uliwaka sana mpaka kuita watu kwamba wao ni mashetani, uliwaka sana. Lakini leo hii unamzungumza, unajisikia vizuri. Kwa hiyo ifike mahali watu tujue kwamba kuna vitu tunawatendea wengine vinawauma, pamoja sisi watendaji tunajisikia vizuri, tunajisikia vizuri, lakini vinawaumiza wengine, vinawaumiza wengine.
Unamwongelea leo Membe, ana familia. Hata kama alikuwa ni mfanya siasa mbaya, eti yeye alikuwa ni moja kati ya watu ambao alipinzana sana na Magufuli, alikuwa against Magufuli, sawa, ana familia. Hivyo mzungumzi vibaya familia hawasikii, kwa sababu wakati mtoto wako alipozungumzwa wewe ulipanda juu na kuanza kuzungumza maneno mengi magumu na kuitana shetani, na wewe leo umekuwa shetani. Umekuwa shetani leo. Mimi nakufuatilia na akili zangu nyingi sana. Sio kila utakalozungumza litaingia akilini mwa watu, hamna. Unajifanya kwamba wewe uongeaji watu. Akina TB Joshua walikufa, niliwakemea lakini sikuwazungumza. Nakumbuka wakati Miti Mingi alifariki ulimzungumza. Wakati Miti Mingi alifariki ulimzungumza. Eti ni aibu sana mtumishi wa Mungu kufa wakati wa corona. Sio wewe uliyezungumza. Sio wewe uliyezungumza. Mbona tulinyamaza pastor? Mbona tulinyamaza? Sasa mimi niendelee kuongea hivi kwamba tusihalalishe kuwatendea watu baadhi ya mambo, tukaharamisha kutendewa mambo kama hayo. Jambo unalotendewa kubali pia, jambo ambalo unatendewa wengine kubali pia kutendewa. Kubali pia kutendewa. Nimeona kina Albert ya kina nani wote wameposti vitu vya ajabu ajabu. Anasema sawa. Na hapa kuna mtu mwingine mwenye mapepo atasema wewe ni Mkongo. Mtanzania mwenye kuwa na akili, angalia historia ya Wakongo, wapo wengi Kigoma hapo. Angalia hata jina la kina Membe hili ni jina la Wabembe hili, ndio mjue sasa. Akina Membe, haya Membe. Sisi kwa lugha yetu tunaita Membe. Ni Kibembe hii lugha hii, wameigeuza tu kwa Kiswahili. Sasa nataka niongee hivi, Watanzania wengi hasa kutoka Kigoma wengi ni Wabembe, ndio mjue sasa. Kwa sisi ni wamoja. Shetani asije akasema na wewe kwamba ha wewe ni Mkongo, katatuage mambo Kongo, waliongea wengine wewe akina Arnold hawa. Hapana, tatizo sisi wanadamu ni mmoja. Sisi wanadamu ni mmoja, kama si mmoja kwenye ukoo basi ni mmoja katika Kristo, katika imani. Na unapomwona ndugu yako anakosea katika imani, mrudishe. Mrudishe. Jambo la mwisho, anasema kwamba wahubiri wanatumia Biblia kupotosha ama kuharibu watu, ambapo of course kuna manabii na mitume wengi wana misuse Biblia, lakini pia na yeye ana misuse Biblia. Kwa namna gani? Leo hii kila tusi analotoa anadhibitisha na andiko. Akijaribu kuongea kina Yesu aliita mbweha, vizazi vya nyoka, sijui vitu kadha wa kadha. Nakwambia Biblia hii hata kwa mganga kienyeji ipo na inatumika. Lakini kamwe usije ukatumia Biblia kwa ajili ya kutimiza matakwa yako. Kuna watu ambao unawatukana ambao hawana hatia. Mtu ametokea tu kwenye channel unamwambia chawa sikiliza. Labda mtu huyo ni mara yake ya kwanza kukufuatilia, aje kusikiliza popote. Na unaposema mtu ni chawa hujataja jina la mtu, yani yeyote anayetizama yani ni chawa. Unapoita mtu jina lolote lile la tusi, sijui nini sijui nini, wewe jua tu yeyote anayetizama hilo jina linamhusu. Sasa usitumie Biblia ikakukinga kwamba wewe haukosei kwa sababu yameandikwa kwenye Biblia. Nakumbuka niliokuongea nyuma, hata kama Biblia iliongea maneno magumu, haikuyarudia mara mbili mara tatu. Ukiyarudia ni utashi wako mwenyewe, ni mapenzi yako mwenyewe. Mimi nilitaka tu nje nikukumbushe hayo. Mapambano yanaendelea. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema itengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.